Lakini usipokuwa rasmi,
Wakikuara ukakaa kimya unakuwa imara au unaumia kwa ndani.
wewe bahati nzuri umeenda jeshi.
Mm, mm, mm.
So unajua ile mafunzo ya kukera. Yeah.
Kukerwa unapewa mahovyohovyo.
Yes. Yes.
Unakerwa kweli kweli.
Sasa jeshini, uwe mwanajeshi lazima ukerwe.
Ah, kwa ndio maana pointi yako kubwa umesema hao viongozi wakubwa wanaogombea nyadhifa kubwa wanatakiwa wapite jeshi, huku uzalendo na nidhamu hiyo ya kukerwa, alafu ukavumilia.
Watakiwa wapite jeshi. Sio uzalendo. Wapite hiyo sehemu, hiyo kipindi ya kukerwa. Sio akavumilia, akahimili na kuweza.
Eh, ah, okay.
Maana kiuhalisia sio kwamba unakerwa, ni wewe unakuwa balanced your emotion. Yaani hisia zako zisifanye kazi na akili kwa wakati mmoja.
Mm, okay.
Unajua watu wengi ukiangalia kwenye politics za nchi zetu hizi, mimi nikifanya analysis zangu psychologically, wanasiasa wengi akili zao na hisia zinafanya kazi sehemu moja, kitu ambacho hakitakiwi.
Mm, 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 mm,
Hisia zinatakiwa zikae kivyake, akili ikae kivyake. Ndio maana mimi nakwambia hivi, wanasiasa wengi wanaozungumzia habari sijui mama anatukana, mama anafanya nini, wao ndio wanamwekea hivyo vitu mama kwenye kichwa, kwa sababu wenyewe wanamdefine rais as a woman badala ya rais as an institution.
mm, mm, mhm, mm. Kumbe ni taasisi. Kwa hiyo
Yeye ni symbol tu ya institution.
kila mtu ana maoni yake kuhusu hiyo taasisi.
Yes, watu wanazungumza rais taasisi, sio rais ya woman.
Mama.
You see? Sasa wanaomsifu mama wamewekeza kwenye kusifu mama badala ya taasisi ambayo ni urais.
Mm. Mm.
Si umeona difference?
Mm, mm,
Sasa si umenipata?
mm, mm.
Watu wanamsema mfanyakazi wao wa ndani, wewe unachukia wakisemwa. Yaani mimi nimeajiri mfanyakazi wangu wa ndani, nimseme jamani, huyu dada haogi, analetea wageni chakula hajaoga, ananuka kwapa.
Eh,
Uniambie eti namsema mfanyakazi wangu vibaya?
mfanyikazi. Si nimempa majukumu na yeye ameyakubali.
Si mimi nimempa majukumu, amekubali mwenyewe, amekula na kiapo.
Angekataa,
Kwa hiyo wanaotengeneza hizi scenario ya kuonekana kwamba mama anatukana na nini na nini na nini na nini ni wale watu wenye njaa.
au ndio hivyo wamemtem kama mzazi. Yule sio mzazi, mama wao mzazi.
Wao wamemtem kama mama yao kule nyumbani.
Hapana, ile ni taasisi, watu wameajiri.
No, this is an institution. Yeye haapi pale kwamba anakuwa rais, anaapa pale kwamba mimi nakuwa mtumishi mkuu wa taifa.
Mm.
Nitalinda na kuitumikia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
So nitalinda na kuitumikia familia yangu.
Mm. Mm. Mm.
Elewa neno kutumika, sio kutawala.
Sio kutawala. Mm. Mm. Mm.
Umeona difference hiyo?
Mm.
Kwa hiyo hawa watu wanaopiga piga maneno, mama anatukana, mama sio anafanya nini, wamemfanya nini mama, hawa wana interest zao. Hawa ndio wanatuharibia nchi. Mimi binafsi yule mama simuoni ana shida yoyote.
Hana shida kama mama, kama mama.
Mimi sioni. Kwa sababu najua rais ni taasisi.
Eh,
Mimi binafsi yeye simuoni kama ana shida.
sema tayari yuko kwenye mfumo.
She's a woman like my mother. I respect that.
Eh. Mm.
Mimi kwenye jamii inayotoka tunaheshimu sana wanawake.
Eh.
Kule kwetu tungemuita Mlala Samia Suluhu Hassan.
Mm. Ah.
Mama wa heshima.
Mlala.
Kwa sababu sisi kwa umri aliofika kule kikwetu yule tayari ni malkia.
Miaka 60 na point huko.
Sio mwanamke tena, ni malkia.
Okay.
Sio umenipata?
Mm.
Alishavuka level ya umama.
Mm.
Sio umenipata?
Mm. Mm.
Sasa wanaoharibu ni hawa ambao wanachukua gender issue wanaileta kwenye presidential issue.
Mhm. Issue.
You see?
Wasichanganye hapo.
Hapo ndio wanachanganya. Na mimi naona wanachama wanaomtetea mama eti asisemwe, hawajui mama anayesemwa ni yupi.
Mm. Sio yeye.
Hatusemi mama agenda, tunasema rais institutional.
Eh, institution. Kuna kipindi
Kwa hiyo ndio maana nimekuambia hata waliomjibu Gwajima ni watu wenye njaa na hapa kidogo zimeyumba.
zimeyumba.
Kwa sababu wenyewe wanataka wajifanye ni kama watoto wa kuzaliwa na yule mama.
Hapana, ile ni taasisi.
Wenyewe wamemchukulia as a gender. This is an institution, a presidential institution. Kwa hiyo Gwajima aliyokuwa anazungumza, anazungumza kwenye presidential figure, sio gender figure.
Mm. Na amerudia akasema anampenda rais wake sababu ni mwenyekiti wa chama
Yes. Sasa hapa tunazungumzia presidential issue. Sasa hawa watu wanaamrisha tena huyu presidential, sasa wanaamrisha, sasa inakuwa ni personal, sasa inakuwa ni mambo ya kujibizana kama mama wa Kiswahili. Amenisema ngoja nikamsute. Sasa ndio yale mambo unasikia Gwajimanization. Kwa pale mama amepigwa. Wale wale wanaomsifu wamemwangusha mama.
bila kujua.
Mimi ningekuwa Mama Samia nisingemjibu, nisingeongea yale maneno kwenye mkutano kabisa.
Mm.
Nisingeongea.
Kwa sababu mimi ndio na mamlaka yote.
Ni taasisi
Huyu mtu naweza nikamuita Ikulu, muiteni nizungumze naye.
na inawezekana.
Nikakaa naye nikazungumza naye, maana siku zote kwenye leadership psychology, unapotaka kumwadhibu mtu wako wa chini, haumwadhibu in public, unamwadhibu in privacy.
Okay. Kwa hiyo ni mtu wake.
Atakutii na atanyamaza kimya, kwa sababu in psychology kumwadhibu mtu in private mkiwa nyie wawili tu, yani hiyo adhabu inamuingia.
Okay. Ehe. Eh. Sasa
Lakini ukimwadhibu mtu in public, kila mwanadamu ana asili ya kuresist na kupambania uhai wake, atapambana na wewe in public, na hapo ndipo atakapokuangusha. Kwa rais alipaswa muite yule bwana in privacy.
Lakini sikasema ni public, lakini alisema cheo cha urais. Yeah.
Huyu wewe, yule ni mtumishi wako, una haki ya kumsema, lakini yeye hana haki ya kukusema.
Eh, kabisa. Na nukuu alivyosema Gwajima, haongei yale maneno ya kwenye press conference kama askofu, haongei kama mneki.
Yes. Yes.
Mneki nadhani umenielewa.
Anaongea kama Mtanzania, mbunge.
Haongei kama mbunge, akasema naongea kama Mtanzania,
Yes. Yes. Ndio maana nikakwambia kwenye nchi yetu kuna shida ya career development.
na akasema mimi naomba nitoe ushauri.
Yes.
Yeye kasema ushauri huo, ushauri unaweza kwa ukubali au kwa ukataa, lakini yeye hajashusha thamani ya mtu yeyote wala hajashusha thamani ya cheo cha mtu yeyote.
Yeah. Yes. Ndio maana nimekwambia shida ya nchi yetu ni kwamba watu hawana personal development. Kuna mambo wakiyasikia, yani wakisikia hoja za watu wengine hawachukulii into scholarly perspectives, yani hawachukulii kama ni uwanja wa wanazuoni wajadili. Wenyewe wakisikia unazungumza, they take it personal. Sasa huyu tumdhibiti, tumnyamazishe.
Okay.
No, kwani umetupeleka shule kwa sababu gani?
Si ndio maana yake?
Ili tujadiliane. Majadiliano ndio yanaleta hatima njema, lakini sio kudhibitiana.
Sio vita.
Kudhibitiana, huwezi kudhibiti watu milioni 60. Unapodhibiti mmoja, unapandikiza hiyo chuki ndani ya watu wengine wengi zaidi.
Ah, unadhibiti mmoja, 10 wanazaliwa. 10 unawadhibiti, 100 wanazaliwa.
The more unadhibiti, the more unatengeneza janga, labda kama watu hawajua ulimwengu mwingine wa kilimwengu. Ndio maana nasema taasisi zetu hizi zinazohusika na mambo nyeti wanatakiwa wafanye personal development, wajifunze mambo nyeti ambao hawafundishwi shule. The more unadhibiti mtu, the more unatengeneza wengine. The 110 rule. The more ukidhibiti mmoja umetengeneza 10, ukidhibiti 10 umetengeneza 100. Sasa utadhibiti hadi lini? Umeona challenge iliyopo hiyo?
Aya, umekuwa ni challenge.
Sasa hiyo ndio shida iliyopo ambayo tuko nayo. Sasa ukiangalia huyu jamaa, mimi sijaona kitu kibaya ambacho amezungumza, maana ni kawaida yake kuzungumza, lakini nimeona namna alivyokuwa watu walivyo react. Na sasa hapo ndo unafeli.
Ehe.
Unajua psychology bwana, I wish watu wangekuwa wanafundishwa psychology shule. Ukisha react tu kwa hoja niliyotoa, you are weak.
Okay, tuko respond.
Yes, ndio maana hata kwenye michezo ya martial arts, hata jeshini, hatufanyi vita na wewe kwa sababu umetuchokoza.
Eh.
Tunakuacha utuchokoza, afu tunakustadi.
Okay.
Tunakustadi, tunajua your weak point. Hatu react na wewe, tuna respond.
Kwanza tunasikiliza hata stori za Mtemi Mkwawa kwamba wakati Wajerumani wanamvamia pale aliwasoma pengine.
Yes. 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 Tuna respond.
Eh.
Sasa kinachotokea sasa hivi kwenye politics za nchi yetu ni kwamba watu wana react.
Okay.
Alafu CCM imeundwa na TANU, imeundwa na vijana waliokuwa na akili timamu, waliosoma kwa mkoloni. Sasa hivi CCM baada ya kugeuka na kuwa CCM, sasa hivi vijana wengi ni machawa, they are not intellectuals.
Okay. Ila si wamesoma mpaka chuo kikuu.
Kusoma chuo kikuu unaweza kuwa unaingia darasani na kutoka.
Eh.
Mimi nakwambia hamna watu wamesoma vyuo vikuu. Maana ukitaka kujua watu wamesoma vyuo vikuu, mimi nafanya research sehemu chache tu ili nijue kwamba nchi yetu ina watu wanasoma vyuo vikuu.
Eh.
Unajua naenda wapi? Naenda maktaba ya taifa kuangalia idadi ya wasomi walioko pale wanafanya research.
Aha.
0 bin 0. Naenda kwenye vyuo vikuu, naenda kwenye maabara na ni maktaba kuangalia, nafanya research, wangapi wako pale wanafanya research. 0 bin 0. Umenipata? Alafu naenda sehemu za starehe, nakuta vijana ambao ndio umri wa chuo wako wa kutosha.
Utaniambia una wanafunzi wanasoma vyuo vikuu? Hakuna wanafunzi wa vyuo vikuu.
Si?
Alafu nikifika vyuo vikuu naangalia watu wanatumia zaidi nini? Watu wanatumia zaidi simu.
Sio vitabu.
Ukienda kwa mfano chuo kikuu nikiseme tu maarufu kama UDSM, mavijana utayakuta tu yako pale kwenye bwalo yanakula na kuangalia TV. Lakini utakuta wale wa China wanaosoma pale UD wanapiga mimea picha, wanapiga majengo picha, ina maana wako kwenye, yani wana mission maalum imewapeleka pale. Ukienda chuo kikuu kama UD na vyuo vingine ambavyo unavifahamu nchi hii, yaani zunguka vyuo vikuu vyote utakuta choo za vyuo vyote ni mbovu na ni chafu. Sasa kama unasoma chuo kikuu na choo ni kichafu kama mtoto wa shule ya msingi, unadhani chuo kina mwanafunzi wa chuo kikuu?
Hakuna.
Yaani kama chuo kikuu mtu anaweza kunya juu na akaacha mavi yanaelea, do you think una university?
Chuo kikuu. Afu akitoka hapo anakuja kuingia kwenye chama chetu.
Akitoka hapo aje kuingia kwenye chama, akitoka hapo tumpeleke TRA. Kama chuo kikuu anakosoma anakunya mavi yanaelea. Unajua kuna vitu unatakiwa upime tu. Mimi unajua nikiwa mwadhiri sipimi wanafunzi kwa kuwapa mitihani.
Ndio.
Naangalia tu wanavyotumia choo.
Wanavyovaa labda.
Hao wataangalia wanavyovaa. Kuvaa hata ukija uchi I don't care. Ni mali zako labda zinapunga upepo.
Okay. Okay. Sasa kwa tathmini hiyo, vijana ambao wanaonekana kwenye chama cha kijana, kama tu tathmini ya wale wasomi wa kipindi kile wakina Samuel Sitta, wakina nani, Jakaya Kikwete, walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini ndio product ambayo leo nchi inafaidika kwao. Sasa tukija kwa vijana wa chuo kikuu, kwamba umesema kijana wa chuo kikuu anaenda kunya kwenye tundu na anaacha mavi pale.
Yaani sio anaenda kunya. Nenda vyuo vikuu vyote nchi utakuta mavi yanaelea.
Ni shahidi, nimesoma chuo kikuu.
Bahati nzuri mimi nimezunguka vyuo vikuu karibu vyote nchi hii.
Ni shahidi.
Na sehemu ya kwanza naenda chooni.
Okay.
Siendi kunya au kojoa, naenda kufanya research.
Okay.
Na ustaarabu mimi naupima chooni, chumba unacholala na sehemu unayokula.
Unapita vioni.
Then najua una manners au huna manners.
Kwa tukikupa chama au nchi tumeisha, au taasisi.
Tumeisha. Kama huwezi tu kuflash mavi yako yakaenda, na huwezi kusafisha choo ukimaliza, wewe tukikupa ofisi.
Si ndio utaanza kusema watu wenye fact kama kina Gwajima. Huna fact, unamjibu
Sasa CCM
mwanafalsafa. Tena bila hoja, ndio.
wasichokijua, CCM wasichokijua,
Ndio.
watu kama Gwajima ilitakiwa CCM itengeneze wengi sana, kwa sababu iweze kukabiliana na watu kama kina Tundu Lissu, watu kama kina Mwabukusi, inatakiwa na watu kama kina Gwajima
Kina Gwajima wajibu hoja.
wenye hoja na wanaoweza kurap.
Okay.
Sio umenipata?
Lakini na nukuu ametamka juzi, anasema leti kama CCM ingejua Gwajima ni hazina. Anajisemea mwenyewe.
Hawajui.
Anatamka mwenyewe.
CCM haijui.
Akarudia, laiti kama ingejua.
CCM haijui, labda nadhani CCM inasahau errors. CCM nadhani CCM ni kizazi cha wazee kina mzee Wasira. Hicho kizazi kimeisha.
Nakumbuka vijana sisi sasa hivi.
Hakipo. Watu wanaotakiwa wakabidhiwe chama ni watu wao wa age ya kina Gwajima.
Okay, miaka 50 na kitu hapo.
Yes. Hao ndio watu wanatakiwa wakabidhiwe chama.
Okay.
Maana wale wazee wengine wamemaliza muda wao, ndio vile basi tu.
Muda umeenda. Na kuna mzee mmoja nimemsikia kabisa anamcrush ba.
Muda umeenda.
MKBA. Anamcrush.
Yule si unajua ni maslahi. Yule maslahi.
Ah, mama.
Maslahi ya yule jamaa. Anamtengenezea nje yule jamaa.
Ah, okay.
Yule anamtengenezea njia yule jamaa. Yule tunamjua mbona siku nyingi. Yule si unajua naye content hamna.
Anajitahidi ukimwangalia kama vile ana content.
Hamna, hana content. Content nishti. Yule content nishti long time. Yule content nishti.
Si.
Hana content.
Ana content. Kwa anamtengenezea.
Yule shabiki wa boli. Content nishti. Yeye anatengeneza njia. Kijana asije akanyima chochote. Ile tunaijua.
Sasa tunaangalia
Kwa sisi wewe tunaangalia hapa kama bwa ile tunaijua, tunajua fungu hili limeandaliwa.
Mzee naona anakomaa ukimwangalia jamani.
Yule wakati unamwangalia inabidi uweke ule kwa JD. Machoni kama
Mzee yuko serious. Bwana mzee wa heshima.
yule ana heshima. Mimi sioni kitu cha kumheshimu.
Au mkuu wa mkoa yule.
Mzee content ni content. Waangalia tu mambo anayoongea. Yaani unajua kuna mtu mwingine anatakiwa hata ongee ni public.
Tuko tulie ndani unywe uji.
Tuko tulie ndani.
Cheze na wajukuu.
Wewe unapuliza wajukuu nani?
Lese.
Uchafu kwenye macho. Yaani kuna muda ukifika ukubali tu bwana mimi sasa hivi content ni naweza nikaharibu.
Acha nikae kimya.
Acha nikae kimya. Ulishafanya zama zako inabidi utulie. Sasa unalazimisha zama zako zihamie zama zingine.
Sasa ndio maana sasa tunakuja watu wenye akili timamu. Na nadhani Tanzania sio kipindi cha giza tena cha miaka 61 kipindi cha uhuru. Watu wanajua kuchuja maneno, watu wana akili timamu. Tena kizazi cha watu ambao wana umri kuanzia miaka hapo kwenye 30 mpaka 45 50 hapo, labda kwenye watoto wa 2000 ndio wako essential.
Na
Lakini hapa watu wanapima maneno, wanapima mtu unaongea nini, wanalinganisha. Wanaona mbona huyu Gwajima anaweza huyu yuko sahihi.
Na ukiangalia kwa nini nasema CCM wenyewe hawajajua kumtumia Gwajima. Kwanza Tanzania unatakiwa tujue kwamba Tanzania tuna lack international people ambao tunaweza kuwafanya kama international figure.
Global citizen.
Yaani tuna lack ya global citizens. Watu ambao tunaweza tukawapeleka sehemu yoyote wakatuwakilisha kwa white colors zile zinaitwa.
Okay, sawa.
Kwa sababu watu wa kusifu na kuabudu hatuwezi kuwapeleka international, watakuwa rahisi kuwa manipulate, watatuuza.
Oh, tutauzwa.
Yaani kama wanaweza kujiuza hapa hapa, unadhani nje hawezi kutuuza? Wanatuuza. Tunatakiwa tupeleke, yani unapokuwa na mission ya kimataifa ya taifa, lazima upeleke watu ambao hawawezi kununulika. Watu jeuri. Yaani ni watu wanatakiwa walindwe na taifa.
Okay.
Si umenipata? Watu wa jamii ya kina Gwajima wanatakiwa walindwe.
Walindwe na taifa.
Ni hazina ya taifa. Maana unaweza ukawatuma kwa mission nje na wasikuangushe.
Okay.
Lakini watu wa ndio mama, twende Kizimkazi wapo, twende wapi wapo. Kwenye Singeli wenyewe ndio wanakatika kuliko watu wote. Watu watatuuza. Maana wanafanya hivyo ili uhakikishie uhakika wa kula. Hawafai.
Sio kwa ajili ya maslahi ya nchi na wananchi.
Sio kwa ajili ya maslahi ya nchi. Mtu yeye yupo kila sehemu, hamna. Watu hodari hawatokei kila sehemu. Wanachagua sehemu za kutokea. Wewe Kizimkazi upo, Serengeti sijui nini upo, Vigodoro upo, sijui tamasha vitasa vya mama upo, wewe kila mahali upo. Inakuwaje hii?
I see.
Bungeni wewe ndio unaongoza kwa kupiga makofi, kushangilia na kushukuru.
Unakuja na fakti ipi basi tukusikie?
Yaani wewe ukianza kuzungumza lazima uanze kumshukuru mama. Sasa wewe unajua kuna desturi fulani imetengenezwa hapa ambayo mimi naiona ni si sawa.
Sio ya kwetu.
Unajua chama ukizungumza hivi wanachama wa CCM wanaweza wakachukia, sio wanachama, machawa. Maana ukisema wanachama wa CCM kila mtu nchi hii atakuwa mwanachama wa CCM, maana CCM ianzia 5. Umeona eh?
Sisi wote ni wanachama watano.
Ni wanachama watano. Kwa hiyo 5 tu imekuwa converted, imepelekwa kwa CCM.
Wote hapa. Sema sisi wana CCM sasa wanatuharibia machao.
Umeona sasa?
Sisi wana CCM.
Umeona sasa? Sasa changamoto inakuja ni kwamba CCM sasa hivi kwa Afrika ukitoa ANC ya South Africa, CCM ndio chama pekee kimebaki chama kikubwa Afrika.
Nimesoma takwimu juzi, ni chama cha kwanza Afrika kwa nguvu.
Yeah. Yes. Yes.
Hata sijajua sasa miundombinu,
Nguvu ipi? Sasa tunatakiwa uzungumze nguvu ipi?
labda rasilimali, miundombinu
Si tunataka kujua nguvu ipi?
hapo wana nguvu gani?
Nguvu ipi?
Chama cha kwanza Afrika, cha ngapi duniani? Cha I don't know cha ngapi, nimesahau, nisidanganye au niseme wrong information, lakini kwa Afrika ni cha kwanza.
Sasa tunajiuliza nguvu ipi? Ipi?
Mimi naona labda miundombinu, falsafa, lakini labda wanapima kukaa madarakani muda mrefu.
Ipi? Ipi?
Kukaa madarakani muda mrefu.
Swali, umekaa madarakani au umekaa ofisini? Unajua maana ya kukaa madarakani? Kukaa madarakani maana umekaa kwenye people's mind.
Ndio maana madaraka.
Sio, umenipata? Na sio madaraka, kwenye utumishi.
Okay. Ah, utumishi, okay.
Na unapokaa kwenye utumishi na maana ukae kwenye people's minds. Na kama unaweza sasa kuona threat, kuna watu wanakuthreat, maana yake wewe sio chama kikubwa. Ni chama kidogo. Chama kikubwa akisumbuliwi na mtu anayesema no reform no election.
Okay. Akisumbuliwi. Kina ajenda zake.
Akisumbuliwi. Maana kinajua wewe,
Unapita au?
maana kinajua sisi tunaishi kwenye vichwa vya watu.
Ah.
Hatuishi kwenye sanduku la kura. Kwa tuna hakika watu wetu watatuchagua.
Okay. Hatusumbuki na kesikesi hizi, hatusumbuki.
Hatuna issue na wewe. Sisi ni chama kikubwa.
Hatusumbuki na kesikesi.
Yaani ni kama mimi sasa nianze kusumbuka na katoto kako nyumbani eti kisa kamenishika na matope. Mbona unanichafua?
Chafua.
Sina suruali zingine naenda kubadilisha navaa.
Kale ni katoto.
Yaani katoto kadogo tu kameshika matope, no reform no election, mimi naanza kuhangaika nao kakazi gani?
Kwa hiyo tafsiri halisi ya chama kikuu cha kwanza Afrika ni kilichokaa kwenye mioyo na akili za watu.
Na akili za watu. Hiyo ndio maana ya chama kikubwa.
Okay.
Chama kikubwa sio majengo, sio kumiliki sijui maduka, mastendi, sio chama kikubwa.
Okay.
Kinaweza hata kikawa chama cha kibepari alafu unasema ni chama kikubwa. Kwa sababu vitu vingi ambavyo CCM inavyo si vianzia tano na watu walijitoa kuikabidhi tano. Sasa utasemaje ni chama? Chama kikubwa tunakipima kwa ukubwa upi? Na kama ni chama kikubwa tunakipima kwa ukubwa wa falsafa, why unaogopa watu wako wenye hoja kuntu
Za kujenga nchi.
za kukuchangamsha ili uendelee kuishi kwenye falsafa yako?
Kukuchangamsha uendelee kuishi kwenye falsafa zako, lakini pia kukurudisha kwenye mioyo ya wananchi.
Why unawakemea? Unataka kuniambia chama kikubwa kinataka watu wanaosema alaaniwe na Mungu?
Hapana. Hapana.
Hicho sio chama kikubwa, hicho ni chama kidogo kinachoahidi ubwabwa.
Kidogo.
Hayo ni mambo tunatakiwa tusikie kwenye vyama vinavyoahidi ubwabwa, sio chama kikubwa kama CCM.
Nadhani kwa mtu kama Gwajima ana nia njema pengine ya kuirudisha CCM kwenye mioyo ya watu. Na hata juzi amesema CCM ambayo iliasisiwa na kina Nyerere na kina nani hao wengine mwanzoni mwanzoni hao kina Mwinyi, kina Mkapa, kina Jakaya, hiki chama tunakataa, sio chama cha watekaji.
Mwinyi.
Ndio statement yake. Unadhani alimaanisha nini?
Yeye mwenyewe anajua alichomaanisha. Pragmatic inasema maana ya maana ubaki kwa mwenye maana.
Maoni yako.
Umenipata? Mimi kwa upeo wangu wa uelewa. Sasa hapa natumia upeo mdogo sana wa uelewa. Yaani wa mwana CCM wa kawaida. Upeo wa kawaida. Kwamba sasa chama hicho kinatakiwa kiwe na watu wenye uwezo mkubwa.
Okay, kinapandishwa sasa.
Yaani uwezo mkubwa wa uelewa. Umenipata? Sio kiwe na watu wenye uwezo mdogo wa uelewa. Watu wenye uwezo mdogo wa uelewa wana react na watu wanaowachochea. Watu wenye uwezo mkubwa wana respond.
Okay.
Ndio maana when I give you a punch, hautakiwi kukaza kifua, unatakiwa kubend.
Uende hivi.
Nikikupiga kwenye tumbo, hautakiwi kukaza tumbo, unatakiwa ubend. Maana ukikaza tumbo nitakupasua, utaumia.
Unaumia, utapasuliwa.
Kwa unatakiwa ubend.
Okay.
Tumesema sio udefend punch, una go with the punch.
Picha moja. Unarudi nayo ndani.
Una bend na punch ili kuipunguzia nguvu.
Unaipokea.
Lakini punch yetu ukiikazia msuli, punch inakuingia na inakuumiza. Kwa unatakiwa ubend. Sasa chama cha CCM nadhani kimefika stage hakibendi tena na punch, kina react na punch.
Kwa hapo ndani kuna maumivu.
Na nikifuatilia vyama vingi Afrika vilivyokufa, vilivyoita vikubwa, vimekufa vilivyoanza kureact na punch badala ya kubend na punch. Kwa hiyo watu kama hao wakina Gwajima nadhani Wanakisaidia chama hicho kiendelee kubendi na punch.
Okay.
Sio, umenipata?
Sawa sawa.
Kiendelee kubendi na punch.
Na punch.
Na kama ni mwanachama ana haki ya kuzungumza, si ni mwanachama?
Hii.
Sasa mtu ambaye ni mwanachama na sio kiongozi kwenye chama unamuogopa wa nini?